Maanake sasa msanii hahitaji kusafiri kuja Dar es Salaam ili kupata huduma ya yeye kulipa au huduma ya kusaidiwa. Maana huko kwaliko kupitia sasa AMIS kusomana na Tausi anaweza kufanya shughuli zote. Na hilo litakuwa ni jambo kubwa sana kwa sababu serikali itaongeza mapato yake, lakini pia wasanii na wananchi watapata huduma kwa ufanisi na mahali walipo na kwa gharama nafuu. Na hii itatusaidia sana katika kuongeza mapato ya serikali. Nyote kama mnavyofahamu, Dr. Samia Suluhu Hassan ameipa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo umuhimu mkubwa sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuiongeza bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo kwa 705%. Mwaka 2023/24 wizara hii ilikuwa inapata bajeti ya shilingi bilioni 34.4. Lakini mwaka 24/25 huu ambao tunaumaliza mwezi Juni mwaka huu, Mheshimiwa Rais ametupa bajeti ya shilingi bilioni 285.3. Ukiangalia hilo ni ongezeko la asilimia 705. Kwa kuja kwa mfumo huu wa AMIS kusomana na Tausi, tunaamini kabisa sasa mapato ya serikali yataongezeka, na tunaamini kabisa dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba sekta hii inachangia katika uchumi itakuwa imetimia, na mapato yakiongezeka ina maana pia bajeti ya wizara hii nayo pia itaongezeka. Kwa hiyo tumetekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais na tumetiwa moyo sana na yeye kutuongezea bajeti kwa asilimia 705. Na nitoe wito sasa kwa BASATA kuhakikisha mfumo huu wa AMIS na Tausi unaanza kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Ninajua kuna mambo ambayo bado yanakamilishwa yakihusisha Wizara ya Fedha, lakini ni vyema mambo haya yakakamilika kwa haraka kabisa ili tayari mifumo hii inayosomana ianze kufanya kazi. Ambacho kinasubiriwa sasa ni kukamilisha kanuni. Rasimu ya kanuni imekamilishwa, imepelekwa Wizara ya Fedha. Naomba wizara na BASATA mfuatilie kupata maoni ya hazina ili kanuni hizi ziweze kufanya kazi, na sasa jambo kubwa tulilolifanya la AMIS na Tausi lianze kufanya kazi. Kwa sababu Mheshimiwa Rais alitupa shilingi takriban milioni 700 kuandaa mfumo huu wa AMIS kusomana na Tausi ya TAMISEMI. Sasa milioni 700 ni hela nyingi, na alitupa sisi kama kichocheo cha kukamilisha kazi hii. Kazi imekamilika, tukamilishe hilo lililosalia ili tuweze kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais ya kuwasaidia wasanii kupata huduma kwa ufanisi na kwa bei na kwa gharama nafuu, lakini pia kuongeza mapato ya serikali. Nyingine ambalo ningependa kuchukua nafasi hii kuwaeleza ndugu wa Tanzania na ndugu waandishi wa habari ni kwamba BASATA imepewa jukumu kubwa sana la kusimamia maadili katika sanaa. Tunaishi katika dunia ya utandawazi. Dunia ya utandawazi imefanya vionjo vya nchi mbalimbali pia kupatikana kwa urahisi. Lakini kama kuna chombo ambacho hakina budi kulinda maadili ya nchi yake, kusimamia utamaduni, mila na desturi za nchi yake, ni wasanii. Lakini kwa sababu wasanii hao wanaishi katika dunia yenye mivumo mingi, ni rahisi kwao kusepetuka na kuanza kuiga au kuchukua mambo ambayo hayaendani na maadili na utamaduni wa Tanzania. BASATA hamna budi kutekeleza jukumu lenu mlilopewa na sheria la kuhakikisha wasanii wote wanatoa kazi za sanaa zinazozingatia maadili ya Kitanzania, utamaduni wa Kitanzania, mila na desturi za Kitanzania, kazi ambazo hazitwezi jinsia yoyote katika Tanzania, kazi ambayo inawaheshimu watoto, inawaheshimu wanawake, inawaheshimu wazee. Na kwa kufanya hivyo, nitoe wito kwa wasanii wote kuhakikisha wanawasilisha kazi zao kabla hawajazitoa kwa BASATA, ili BASATA izipitie, ili wote wao wasanii na BASATA kujiridhisha kwamba maudhui hayo yanazingatia maadili ya Tanzania, maudhui hayo yanaendeleza mila na desturi za Tanzania, maudhui hayo yanatunza heshima na utu wa Watanzania na binadamu wengine. Na sasa hatuna kisingizio, kwa sababu BASATA imeweka mifumo na utaratibu ambapo kazi ikifika itapitiwa na kutazamwa ndani ya siku 2. Msanii atakuwa amepewa maoni.
Je, ni eneo gani katika wimbo wake, ni eneo gani katika mchoro wake, ni eneo gani katika tamthilia yake aliyoiandaa, ni eneo gani katika andiko lake la filamu linahitaji kubadilishwa ili liendane na maadili ya Tanzania. Ama kuna kundi moja ya makundi ambayo yanaathiri sana tabia na mwenendo wa watu ni sanaa. Kwa hiyo swala la maadili katika sanaa si swala dogo hata kidogo, na tusilitafutie visingizio. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa uhuru wa maoni, lakini katiba hiyo hiyo na haki mbalimbali. Lakini katiba hiyo hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 30 inaweka mipaka katika uhuru wowote ule. Na moja ya mipaka iliyowekwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 30 ni kulinda usalama, kulinda utamaduni, kulinda maadili ya Tanzania. Najua wasanii wengi wanazingatia maadili ya Tanzania, wasanii wengi wanadumisha utamaduni wa Tanzania, wasanii wengi wanaendeleza mila na desturi za Tanzania, lakini wapo wachache ambao kazi zao zimekuwa ni kinyume cha maadili, na hao wachache wanapochukuliwa hatua inatoa picha au taswira kama vile sasa kazi ya BASATA ni kufifisha uhuru wa watu wa maoni. La hasha, lengo letu ni kuhakikisha kwamba sanaa hii inaendelea kukua na inawezeshwa, lakini bila kuathiri maadili yetu, bila kuathiri mila na desturi zetu, bila kuathiri utamaduni wetu, lakini kuendelea kuheshimu utu wa watu wengine kama ambavyo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelekeza, pamoja na kutoa uhuru, na haki, lakini imezingatia haki hiyo na uhuru huo, lazima uendelee kuheshimu uhuru na haki na utu wa watu wengine. Hili jambo ni muhimu sana, na nimeridhishwa na hiyo hali kwamba sasa kazi yote ya sanaa ikifikishwa BASATA ndani ya siku mbili, BASATA watakuwa wameshatoa maoni yao kuhusu maudhui, na lengo lao sio kupiga marufuku, lengo lao ni kumsaidia msanii arekebishe pale ambapo pana kasoro au panakwenda kinyume na maadili, ili atakapotoa wimbo wake, ili atakapotoa sanaa yake aliyoichora, ili atakapotoa tamthilia yake, ili atakapotoa filamu yake. Ingawa filamu kuna bodi ya filamu, lakini maudhui yake ni kazi ya sanaa, yao yameendana na sanaa. Na kwa maana hiyo kazi yao kubwa ni kuwasaidia wasanii wa Tanzania kutekeleza masharti ya sheria, masharti ya kanuni na masharti ya taratibu tulizowekwa. Kwa kazi kubwa ya BASATA ni mwezeshaji au mwezeshi, lakini pia msimamizi wa sheria. Na unaposimamia sheria, sheria pia ina makatazo. Kwa hiyo ni kazi ya BASATA kuhakikisha yale makatazo yote yaliyoko na sheria wanayasimamia ili yasitokee. Jambo jingine ambalo ningependa kuwashirikisha Watanzania wenzetu ni kwamba wizara na nchi imeamua tuchukue mziki mmoja tuufanye kuwa ndio alama ya Tanzania. Hii haina maana ya miziki mingine imewekwa kando, la hasha. Lakini tumeona umefika wakati sasa kujitanabahisha kama taifa. Ili dunia nzima ikisikia tu wimbo huo inajua hii ni Tanzania. Ikisikia mirindimo hiyo inajua hii ni Tanzania. Na mziki ambao tumeona tuufanye hivyo ni Singeli. Na mimi niwapongeze sana wadau wote na wale ambao wamekuwa wana kitu kinaitwa Singeli Fest. Lakini mwaka huu tumeamua Singeli Fest tuifanye iwe kubwa sana ili kuupa mziki wa Singeli hadhi inayostahili kama moja ya alama, sisemi alama, moja ya alama na utambulisho wa Tanzania, lakini kuupa mziki wa Singeli thamani yake. Mziki wa Singeli ni mziki ambao una vionjo vya Kitanzania asilimia, nikisema 200 nitakuwa natia chumvi, lakini maana yake wote una vionjo vya Tanzania. Na kazi yetu sasa kupitia matamasha mbalimbali kuichukua sasa Singeli kuipeleka dunia yote. Tuipeleke Amerika ya Kusini, tuipeleke visiwa vya Karibiki, tuipeleke Amerika, Marekani, tuipeleke Canada, tuipeleke Ulaya, tuipeleke Asia, tuipeleke Australia, lakini zaidi Afrika nzima waweze kuipokea Singeli kama ndio mziki ambao ni moja ya alama za Tanzania. Kama ambavyo ukipiga mziki ule wa fluti ule wa kwela unajua huu ni wa Afrika Kusini. Kama ukipiga mziki wa high life unajua huu ni wa Afrika Magharibi. Sasa kama ukipiga rumba unajua huu mziki umejikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa Lengo letu la kupeleka Singeli niingie katika hiyo ligi ya mziki wa kwela wa Afrika ya Kusini. Na nikisema kwela wengi mnafahamu nini kwaito, lakini kabla ya kwaito mziki ambao unaitambulisha Afrika ya Kusini ni mziki wa kwela, ule wa flute, filimbi inapigwa flute, lakini wenzetu wa Afrika Magharibi mziki wa high life, wenzetu wa DRC mnafahamu, na ndio vionjo vyao vingi kipo. Lakini hiyo haina maana tunaacha aina nyingine ya muziki. Aina nyingine ya muziki tutauendeleza, aina nyingine ya ngoma za jadi tutaziendeleza, na ndio maana mwaka huu tuna mpango tena lile tamasha kubwa la Serengeti Festival, nalo safari hii tena tuliweke ulingoni, watu waje waone miziki mbalimbali ya Watanzania ya vionjo mbalimbali kama ambavyo miaka yote wamekuwa wanaiona. Na kwenye huu muziki wa Singeli hatuishii tu kuupeleka duniani. Tumeona sasa katika shirika la Umoja wa Mataifa la sayansi, elimu na utamaduni, yani UNESCO, wana kitu kinaitwa orodha ya urithi usioshikika au urithi dhania duniani, yani kwa Kiingereza intangible cultural heritage. Ni lengo letu pia huu muziki wa Singeli uwe ni mmoja wa urithi usiokamatika, usioshikika. Kenya wanasema usiokamatika, sisi tunasema usioshikika, wengine wanasema urithi dhania. Baada ya muda BAKITA tusaidia kupata msamiati au islahi mwafaka, lakini tuingize Singeli katika orodha ya dunia ya urithi usioshikika au urithi dhania. Na hii itaendana pia na mambo mengine kuingizwa katika hilo. Kwa hiyo kwa leo yapo mengi ambayo ningeweza kuyasema, lakini makubwa ambayo nilitaka niwashirikishe ni haya matatu, na sasa niko tayari kupokea maswali yenu kwa kuelekezwa na mkurugenzi wetu wa mawasiliano hapa BASATA. Nawashukuruni sana.